Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba ameuagiza uongozi wa mkoa wa Kigoma kudhibiti uvuvi haramu, uchomaji moto na uchafuzi wa vyanzo vya maji ili kuyalinda mazingira.
Waziri Makamba amesema mkoa wa Kigoma una dhamana ya kulinda rasilimali za nchi zikiwamo hifadhi za taifa zilizopo katika mkoa huo, na kama uharibifu wa mazingira utaendelea kufanyika, shughuli za uvuvi, kilimo, ufugaji, usafiri wa majini zitaathirika. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali za kukabiliana na uharibifu wa mazingira, bado shughuli za ukataji miti, uchomaji moto na uvuvi haramu zinaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali mkoani humu. Taarifa ya halmashauri ya wilaya ya Uvinza iliyosomwa na kaimu mkurugenzi mtendaji Frank Magabilo pamoja na ile ya mkoa zinakiri kuwepo kwa shughuli mbalimbali za uharibifu wa mazingira kando kando ya mito, zikiwamo za usindikaji wa mafuta ya mawese na kilimo cha kuhamahama.
Viwanda vidogo vidogo vya kukamua mawese kufanya shughuli zao pembeni mwa mto Malagarasi. Uvuvi haramu bado ni tatizo kubwa hasa katika ziwa Tanganyika, ikizingatiwa kuwa maeneo mengi hayafikiki kirahisi kutokana na jiografia ya wilaya ya Uvinza ilivyo na uasili wa ziwa na mialo yake.
Akizungumza baada ya kupokea taarifa, Makamba kaagiza kuchukuliwa hatua za makusudi za kukabiliana na uharibifu wa mazingira.
Mwendelezo huu ukiendelea, basi tutaongeza kiwango cha umaskini katika miaka ijayo, kwa sababu watu watashindwa kupata maisha yao kwenye rasilimali asili wanazozitegemea. Uvuvi usiozingatia kanuni za mazingira, uvuvi usioendelevu, uvuvi usiozingatia sheria. Sasa hivi wanapatikana samaki wachache zaidi na wadogo zaidi, na kipato cha mvuvi kimeshuka.
Kuhusu mifugo, Makamba ameagiza kufanyika sensa, hatua ambayo itasaidia kupata takwimu halisi za mifugo iliyopo wilayani Uvinza na mkoa kwa ujumla.
Lakini pia mtatusaidia sisi kwenye serikali kuu kupata takwimu halisi, kwa sababu kama tutafikia wakati wa kutoa jawabu la jumla la hili tatizo la nchi nzima la mifugo kuzagaa, itasaidia kabisa tukijua mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza, sensa iliyofanyika imetoa mifugo kadhaa.
Akipokea maelekezo, mkuu wa wilaya Uvinza Mwanamvua Mrindoko alikuwa na ombi kwa serikali.
Shughulika na wafugaji, mnawafukuza waende wanakotoka, wanaondoka, baada ya muda wanarudi, na wengine wanazidi kutokomea kwenye misitu minene zaidi, kwa sababu iliahidi kwamba itatoa tamko la ujumla. Basi tuna
Waziri January Makamba anaendelea na ziara yake ya kikazi mkoani Kigoma. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.